Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kuwa imekupendeza watoto wako tuje mbele zako tena kwa ajili ya kujifunza neno lako. Mungu wa mbinguni, naomba neno lako ndio likapate kuamua ndani ya mioyo yetu. Neno lako ndiyo kweli. Mtakatifu uliye hai, naomba Roho wako Mtakatifu atusaidie ili kwamba Mungu tuweze kuelewa maandiko kwa namna ambayo umeikusudia, na si mawazo ya mwanadamu au mawazo ya mapokeo yoyote yale, bali neno lako Mungu wa mbinguni ndiyo likapate kusimama. Nami nakaribisha uwepo wako na nguvu zako Mungu katika kipindi hiki na katika somo hili Baba, zaidi nikiomba juu ya wale ambao wanakwenda kusikiliza, wasisikie sauti yangu bali wakasikie sauti ya neno lako. Mimi ni chombo tu ambaye Mungu unaweza kumtumia yote yule. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninalibariki na kuliinua jina lako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kujifunza neno lake. Na somo ambalo Mungu ameliachilia katika siku ya leo, tutakwenda kuangalia juu ya huduma ya uchungaji kibiblia, huduma ya uchungaji na uaskofu kibiblia. Maanake katika kujifunza neno hili itatusaidia kuelewa nani awe na nani asiwe, nani awe na nani asiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndiyo mwongozo wetu. Neno la Mungu ndiyo mwongozo wetu. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kile ambacho Biblia inasema juu ya huduma hizi, ili kwamba tunapokuwa tunapima tuangalie neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Na nakushauri kama unataka kuingia katika uzima wa milele, fuata kile ambacho neno la Mungu linasema. Mapokeo hayatakupeleka popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia utumishi huu kibiblia, sio kimapokeo wala sio kidini. Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Waefeso 4 mstari wa 11 unasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Hapa kuna huduma zile tano, na leo tutakwenda kuangalia zaidi huduma ya uchungaji na uaskofu, kwa sababu askofu ni mchungaji. Tutakwenda kuangalia huduma hii kibiblia. Biblia inasema sifa za mchungaji ni zipi, sifa za askofu ni zipi, ili kwamba tunapokuwa tunawaangalia ambao ni wachungaji au wanasema ni wachungaji, tuwe tunaambatanisha na kile ambacho Biblia inasema, na hii itatusaidia kujua ni nani awe na nani asiwe. Itatusaidia kujua ni nani ambaye ni wa Kristo, nani sio wa Kristo, nani ni mtumishi wa kweli, nani ni mtumishi wa uongo. Na ukisoma ile Waefeso 4 mstari wa 11 tumeona alitoa kwamba wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sasa angalia ule mstari wa 12, anasema hivi: kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani wa kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku, kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maandiko yanazungumza juu ya hizi huduma tano na kusudi ya hizi huduma ni zipi. Tunaona kusudi la kuwakamilisha watakatifu, na si tu kuwakamilisha watakatifu ili kwamba watakatifu waweze kufikia utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili waweze kufikia utimilifu wa Kristo. Na katika huduma hizi tano tutakwenda kuangalia zaidi huduma ya uchungaji. Hapa hapa ndio unapata pia maaskofu. Sifa zao ni zipi? Twende kitabu cha Timoteo sura ya 3. Timoteo sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Na kusomea kile ambacho neno la Mungu linasema. Mstari wa kwanza unasema hivi: ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja. Haisemi mke wa mume mmoja, inasema mume wa mke mmoja. Kwa hiyo hapa tu inatuambia nani ambaye anaweza kuwa na nani ambaye hawezi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Askofu lazima awe na mke, na si tu awe na mke, awe na mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaanza kwa kusema kwamba asiwe mtu wa kulaumika, awe mtu asiye laumika, awe mume wa mke mmoja. Alafu ule mstari wa 4 wa 3 unatuambia awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mtu mwenye kupenda fedha. Mstari wa 4, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama hawezi kusimamia nyumba yake, je, atalitunzaje kanisa la Mungu. Kwa hiyo Biblia inaandika sifa za mtu ambaye anafaa kuwa askofu. Lakini pia maandiko haya haya yanatuambia juu ya mtu ambaye hafai kuwa askofu. Mtu ambaye hafai kuwa askofu. Askofu ambaye hana hizi sifa za kibiblia hafai kuwa askofu, hafai kuwaongoza watu kama hawezi kuisimamia nyumba yake vyema. Uwe na uhakika hawezi kulitunza kanisa la Mungu. Hawezi kulitunza kanisa la Mungu kwa kuliongoza katika ile misingi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 unasema hivi: wala asiwe mtu aliyeongoka karibu. Wala asiye mtu aliyeongoka karibu. Maanake awe ni mtu ambaye ameongoka muda mrefu. Sasa Biblia inavyozungumzia kuongoka haizungumzii mtu kuwa mtu katika dini muda mrefu. Awe ni mtu ambaye amempokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaendelea, tuna maaskofu wangapi ambao hata kuokoka hawajaokoka? Tuna maaskofu wangapi leo ambao hata ukiuliza nani ambaye Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawana ujasiri wa kunyosha mikono? Tuna maaskofu ambao Bwana Yesu hayumo hata ndani ya mioyo yao, lakini wanaongoza makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyo ni askofu ambaye hana sifa za kuwa askofu kibiblia. Na kama askofu hana sifa za uaskofu kibiblia, uwe na uhakika hawezi kuongoza watu katika njia iwapasayo kuenenda. Biblia inasema kwamba Mungu alitoa wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti na walimu ili kuwakamilisha watakatifu. Kusudi ni ili kuwakamilisha watakatifu. Kusudi ni kwamba kanisa la Mungu liweze kuishi yale maisha ambayo Mungu amelikusudia. Biblia inasema katika ile Waefeso sura ya 5 kwamba Bwana Yesu atajitwalia kanisa lisilo na mawaa, kanisa lisilo na kunyanzi, kanisa ambalo ni takatifu. Na kwa sababu hiyo Mungu ameinua huduma mbalimbali ili kwamba hawa watumishi wa Mungu wenye vigezo vya kibiblia waweze kusimama katika nafasi zao katika kuwaongoza watu kufikia ule utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ipo kwa wachungaji, ipo kwa manabii, ipo kwa mitume, ipo kwa walimu, ipo kwa wainjilisti. Katika huduma zote Mungu ana viwango, na leo tunaangalia kiwango cha askofu na cha mchungaji, na nakuonyesha tu maandiko machache. Biblia inasema asiwe mtu aliyeongoka karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nafahamu askofu ambao hata Bwana Yesu hayumo ndani ya mioyo yao, lakini ni maaskofu wanasimama madhabahuni. Askofu anatoka kuzini leo, kesho anasimama madhabahuni. Askofu hata ukimuuliza ana wake wangapi, yeye mwenyewe hafahamu, kwa sababu idadi ni kubwa kiasi kwamba hana kumbukumbu ya kujua anao wangapi, lakini anasimama madhabahuni. Ifike wakati tumwogope Mungu. Biblia inasema kwamba hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Mtu ambaye anasema ni askofu, ni mchungaji, ana mke zaidi ya mmoja, hafai. Hafai kuliongoza kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hafai kuliongoza kanisa la Mungu. Na wewe muumini ambao unajua watumishi, maaskofu, wachungaji hawana hivi vigezo vya utumishi, uwe na uhakika hawawezi kukuongoza katika njia iliyo sahihi. Biblia inapoweka hivi vigezo, Mungu kuna sababu kwa nini anasema hivi vitu. Kwa nini anasema wala asiwe mtu aliyeongoka karibu? Tuendelee ule mstari wa 6. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Swali, askofu wako anashuhudiwa nini nje? Tutaenda na kwa wachungaji. Kumbuka askofu ni mchungaji. Je, mchungaji anashuhudiwa nini nje? Kwa sababu kama mchungaji ana ushuhuda mbaya, kama askofu ana ushuhuda mbaya, hafai kuwa askofu, hafai kuwa mchungaji, kwa sababu atashindwa kuwaongoza watu wa Mungu katika njia impasayo. Na sio hicho tu, kama ana ushuhuda mbaya nje, atashindwa kuwaleta walio nje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Bwana Yesu alisema kwamba peleka injili ulimwenguni, mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Injili inatakiwa ihubiriwe. Injili ikihubiriwa, watu wakibadilika, watu wakimpokea Kristo, ndipo waletwe kanisani. Sasa leo kitu gani kinatokea? Ulimwengu ndio umejaa kanisani. Kanisa limejaza kila aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Mstari ule wa 8 unasema, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahifu na wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri. Hawa pia wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahifu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja. Anarudi kule kule, wawe waume wa mke mmoja, sio wake wa mume mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea. Anatoa sifa za askofu, sifa za shemasi. Biblia kwa kutupa sifa za wachungaji na sifa za mashemasi inatuambia nani asiwe mchungaji na nani asiwe askofu. Sasa kwenye dini wao nao pia wana utaratibu wao. Utaratibu wa kidini si ufahamu sana. Mimi nafahamu kile ambacho Biblia inasema. Kwa hiyo tunaangalia vigezo kibiblia ili kwamba kama mtu hana hivi vigezo kibiblia asiwe mchungaji wala asiwe askofu. Ukisoma kile kitabu cha Tito sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, Titus Tito 1 ule mstari wa 4 anasema hivi: kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishikirio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa sababu hii nalikuacha Krete, ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyo kuamuru. Mstari wa 6, Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mke naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni mafisadi wala wasiotii. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendekeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, mpenda fedha za aibu. Kule kule maandiko yanajirudia, asiwe mpenda fedha. Biblia inasema asiwe mtu wa kushitakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio. Umeona, hata watoto wanatakiwa wawe wanaamini, kwamba anatakiwa awe mtu ambaye ameitunza nyumba yake katika misingi ya neno la Mungu. Mke anaamini, watoto wanaamini, na anawaongoza watoto katika njia iwapasayo kuenenda katika Kristo. Huyo ndipo anaweza kuwa askofu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sifa za wachungaji. Kumbuka askofu ni mchungaji. Kwa hiyo napozungumzia sifa za askofu zinaenda sambamba na sifa za mchungaji. Tuangalie sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, awe tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Awe tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Awe ni mtu ambaye anampenda Mungu, amejitoa kwa Mungu na yuko tayari kutumika na hata kujitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hizi ni sifa za mchungaji mwema, na tuna mifano kadhaa kwenye Biblia. Tuna mfano wa Bwana Yesu. Bwana Yesu ambaye ndiye mchungaji mwema. Yohana 10:11 inasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sifa ya mchungaji mwema. Tunamwona pia Daudi. Daudi alikuwa anachunga kondoo wa baba yake. Na ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 na 35, Biblia inasema hivi, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, Mungu aliweza kumwamini na kumweka kwa wana wa Israeli kama kiongozi. Kwa nini? Tunaona moja ya sifa alizokuwa nazo katika tu kuchunga kondoo, kondoo ambao unaweza ukasema sio, hawana thamani kama mwanadamu. Simba alikuwa akija, Daudi anakwambia alikuwa anaenda kupigana na simba ili kuokoa kondoo. Na hii inatupa sifa ya mchungaji mwema. Awe tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tunaona pia Musa akisimama kwa wana wa Israeli na kumwambia Mungu kwamba bora amuue yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Alifanya kazi ya Mungu katika uaminifu, na anakwambia kwamba Mungu, bora uniue mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma Hesabu 11. Sifa ya kwanza kabisa ya mchungaji mwema ni awe tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kama hayuko tayari, huyo sio mchungaji mwema. Na tutakwenda kuangalia matabaka tofauti tofauti ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wachungaji au maaskofu, kumbuka askofu ni mchungaji, wapo wa aina tatu. Kwanza ni mchungaji mwema ambaye sifa yake ni kwamba awe tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili, aina ya pili ni mchungaji aliyevaa vazi la kondoo walakini ni mbwa mwitu. Biblia inazungumza juu ya manabii ambao wamevaa mavazi ya kondoo walakini ni mbwa mwitu, lakini sio kwa manabii tu, hata kwa wachungaji. Kuna ambao amevaa vazi la utumishi lakini ndani yake ni mbwa mwitu mkali, ndani yake ndiye ambaye analitawanya kundi. Hiyo ni aina ya pili, ni mchungaji aliyevaa vazi la kondoo walakini ndani yake ni mbwa mwitu. Sasa aina ya tatu, hapa ndipo tunapowapata wengi. Wengi wanaangukia hapa. Ni mchungaji wa mshahara. Mchungaji wa mshahara. Kwa hiyo kwa askofu ni askofu wa mshahara. Hapa ndipo wengi wanaangukia. Yohana 10 ule mstari wa 12 inasema hivi: mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mchungaji wa mshahara, yeye yupo pale kwa ajili ya mshahara, yupo pale kwa ajili ya pesa. Uchungaji ni kazi kwake. Uchungaji ndio unaomlisha. Uchungaji ndio ambao unampatia kipato. Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya kipato. Maisha ya kondoo si kazi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia nyingi za kuwatambua. Sasa sitaki twenda huku, lakini nikupe tu mfano mdogo. Ukishaona mtu anahubiri zaidi juu ya utoaji sadaka kuliko watu kumjua Bwana Yesu, kuliko watu kuacha dhambi, kuliko watu kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuishi yale maisha ambayo ni ya kulishika neno la Mungu. Ukishaona mtu hafundishi hayo, anahimiza utoaji, ni mchungaji wa mshahara, ni askofu wa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua. Kinitaka uone kwamba sifa ya kwanza kabisa ni awe tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na sifa ya pili ni aweze kuwalinda kondoo na mbwa mwitu. Aweze kuwalinda kondoo na mbwa mwitu. Tumeona katika ile Yohana 10:12 inatuambia juu ya mchungaji wa mshahara kwamba kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, huacha kondoo na kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia imekuwa inazungumza juu ya mbwa mwitu kama watumishi wa uongo. Inasema manabii wamevaa vazi la kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Na kazi mojawapo ya mchungaji, kazi mojawapo ya askofu Ni kuwalinda kondoo wa Kristo na mbwa mwitu wakali. Ni kuwalinda watu wa Mungu, kanisa la Mungu na watumishi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ambaye hawezi kulinda kondoo na mbwa mwitu wakali hafai kuwa mchungaji. Askofu yoyote yule ambaye hawezi kulinda kondoo ili mbwa mwitu wasiwakamate hafai kuwa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachohuzunisha leo tunaona maaskofu, wachungaji wakiwa ndio wafuasi wa manabii wa uongo, wakiwa ndio wafuasi wa watumishi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu ambavyo vinasikitisha sana sana, na Bwana Yesu anaumia. Bwana Yesu anasikitika kuona kanisa lake hawa ambao wanakuwa ni wachungaji, hao ndio ambao wanasaidia kuwatawanya kondoo. Badala ya kuwachunga kondoo, wanawatawanya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 23 nasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Halafu anaendelea. Sifa ya pili ya mchungaji, sifa ya pili ya askofu. Askofu lazima aweze kuwalinda kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akiwa kama mchungaji mwema alikuwa anaomba akasemaje? Wale ulionipa sijampoteza hata mmoja, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Yuda alipotea kwa sababu maandiko ilikuwa lazima yatimie. Lakini Bwana Yesu anapoomba anasema sijampoteza hata mmoja. Hiyo ni sifa ya mchungaji mwema, kwamba aweze kulinda kundi, aweze kulilinda kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ambaye hawezi kulinda kondoo dhidi ya mbwa mwitu wa leo hafai kuwa mchungaji. Haijalishi ana jina lipi, hafai kuwa mchungaji, hafai kuwa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia sifa za uchungaji kibiblia. Kwenye dini hivi vitu wanaweza wasiwe navyo, hivi vigezo wanaweza wasiwe navyo. Mimi nazungumzia kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yeremia 5:31 na 32, 30 na 31, 30 inasema hivi: jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Jambo la ajabu na la kuchukiza. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta nabii wa uongo wanatabiri uongo, halafu wachungaji maaskofu wanakuwa wafuasi wa manabii, na watu wanapenda vitu viwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya mchungaji lazima aweze kuwalinda kondoo wa Mungu kwa ajili ya mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanajiuliza wakati mwingine kunakuwa na haya mega churches, unakuta mchungaji eti ana kondoo 50,000. Wewe mchungaji una kondoo 50,000, unawezaje kuwachunga hao wote? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alipokuwa analisha wale waliokuwa wanamfuata, Biblia inasema kwamba aliwalisha kwa makundi ya 50 50. Tafakari hilo. Unakuwa na eti kanisa lina watu 100,000.
Mchungaji, unawezaje kuchunga watu 100,000 ukajua maisha yao ya kiroho wote yanaendeleaje, mahusiano yao na Mungu wote yanaendeleaje, ukaweza kujua ni matatizo gani ambayo wanayo ya kiroho, na ukaweza kusimama na kuomba kwa ajili yao mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu, sifa nyingine, asiwe mpenda fedha. Asiwe mpenda fedha. Tumeiona katika ile Timoteo wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 8. Inasema kwamba si watu wanaotamani fedha. Wasiwe watu wanaotamani fedha, wasiwe watu wanaopenda fedha. Sifa ya mchungaji, asiwe mpenda pesa. Asiwe mpenda pesa. Biblia inasema kwamba katika ile Timoteo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 inasema hivi, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Kupenda fedha, Biblia inasema kwamba ndiyo shina la mabaya yote. Ukisha kuwa na mchungaji ambaye anapenda fedha, kuna shida. Ukisha kuwa na askofu ambaye anapenda fedha, kuna shida. Kwa sababu uwe na uhakika katika kupenda kwao fedha, watatumia nafasi zao kwa ajili ya kupata faida, watatumia nafasi zao hata katika kugawa, sio yani, hata katika kuweka watu katika maeneo, watatumia nafasi kwa ajili ya kuweka wale ambao wanajua ni faida kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia unaona mitume wakichagua atakayechukua nafasi ya Yuda. Angalia kitu walifanya, waliingia kuomba, Roho Mtakatifu akaongoza. Kumbe hata sisi katika utumishi na wachungaji, askofu anapokuwa anaweka watu wa kusimamia, anatakiwa afunge, aombe, Roho Mtakatifu aweze kumwongoza. Roho Mtakatifu anatakiwa ndiyo awe anachagua watu, kwa sababu Mungu anaijua mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo angalia, ukiwa vizuri kiuchumi unapewa uzee wa kanisa. Ukiona wewe ni mtoaji mzuri unapewa uzee wa kanisa. Ndio maana tuna wazee wa kanisa. Unaweza kusoma pia sifa za uzee wa kanisa. Tuna wazee wa kanisa wengine wanafumaniwa, wengine wanawake huku na huku. Tuna wazee wa kanisa ambao hata neno la Mungu hawafahamu, wanawekwa kuwa wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alihurumie kanisa. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Ni wakati wa kufanya vitu kibiblia, sio kimapokeo, sio kidini. Bwana Yesu haji kuchukua kanisa la kidini, anakuja kuchukua kanisa takatifu, kanisa lile ambalo limeoshwa kwa maji katika neno la Mungu. Ndivyo maandiko yanatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sisi watu, una uhuru wa kuchagua, una uhuru wa kuamua ni kanisa lipi unataka uwe sehemu ya hilo. Kama ni kanisa la kweli, lazima hivi vigezo uviangalie. Na ukiona hivi vitu vingine havipo, omba Mungu akuongoze. Hata wapi pa kukutana na jamii ya watu waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanatuuliza maswali, unakuta mtu anauliza anasema, je, unafahamu kanisa la kweli ambalo naweza nikaenda kuabudu? Hilo wakati wote limekuwa ni swali gumu. Na mara nyingi tunaambia kwamba omba Mungu akuongoze, kwa sababu Mungu ndiye anafahamu. Omba Mungu akuongoze kwamba ni mahali papi ambapo ana watu wake ambao wanasimama katika kweli, wana nia mamoja katika kumjua Kristo na kuishi yale maisha ambayo yanampendeza Kristo. Omba Mungu akuongoze hapo ndio uende. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema kwamba tunakoelekea kanisa litakuwa kama lilivyokuwa kwenye kitabu cha Matendo Ya Mitume. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kanisa ambapo Biblia inasema kwamba watu walikuwa na kanisa nyumbani. Ni makundi ya watu wachache ambao wanamtafuta Kristo kwa moyo mmoja, wanakutana nyumbani. Hilo tayari linakuwa ni kanisa, kwa sababu madhehebu mengi yameenda njia isiyo ya kweli. Huku Marekani, fuatilia madhehebu ya Episcopal, madhehebu ya Lutheran, fuatilia wanayofanya. Sasa hivi hata mashoga wanawekwa kuwa wachungaji. Hilo kanisa ni la nani? Sio la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sio madhehebu hayo tu, mengi ambayo tayari yanaanza kuweka ushoga. Mengine nayo unakuta yanakwambia tuungane na Wahindu na Waislamu. Na Biblia inasema kwamba wenye haki hawawezi kuchangamana na wasio. Ni vitu ambavyo vinasikitisha, ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini ni wakati turudi kwenye misingi ya Biblia, kwamba Biblia inasema nini. Mungu atakapohukumu atahukumu kwa kutumia hii. Hatahukumu kwa kutumia liturujia, hatahukumu kwa kutumia mapokeo ya mwanadamu, hatahukumu kwa kutumia mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mungu atahukumu kwa neno lake. Kwa sababu hiyo, mimi na wewe lazima tuangalie neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia sifa ya tatu, asiwe mpenda fedha. Biblia inatuambia Mafarisayo walikuwa wapenda fedha. Ile Luka 16:14, basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Wao walikuwa ni wapenda fedha, walipenda pesa. Na leo tuna watumishi, wachungaji ambao wanapenda pesa. Sio tu wachungaji, hata watumishi wengine. Huduma imekuwa ni kigezo cha wao kupata faida. Wengi wamekuwa matajiri. Fuatilia watu waliotajirika kwenye huduma. Wametajirika kwenye huduma kwa sababu ulimwenguni hawakuwa na uwezo wa kutengeneza hiyo pesa. Fuatilia. Kwenye Biblia tunawaona wale ambao wameacha kila kitu kwa ajili ya Kristo, ila ulimwenguni tunachoona ni watu kupata kila kitu eti kwa sababu ya Kristo. Tofauti kabisa. Wanatumia huduma kwa ajili ya kupata pesa. Hukumu inakuja. Kumbuka kwamba hukumu huanza katika nyumba ya Mungu. Petro aliandika. Tuangalie sifa ya nne. Sifa ya nne ya wachungaji, wawe na ufahamu wa neno la Mungu na kuweza kupambanua roho. Wawe na ufahamu wa neno la Mungu na kuweza kupambanua roho. Ukisoma ile Timotheo sura ya 3, amezungumza katika ule mstari wa pili, anazungumza juu ya ajuae kufundisha. Anasema kwamba askofu awe ambaye anajua kufundisha. Sasa ili aweze kuwa anajua kufundisha, lazima awe na ufahamu wa neno la Mungu, lakini pia lazima aweze kupambanua roho. Yohana wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza unasemaje? Kwamba msiziamini kila roho bali mzijaribu. Inasema wapenzi, msiamini kila roho bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu. Sote tunatakiwa kupambanua roho. Sote tunatakiwa kuweza kupambanua roho kwa kutumia neno la Mungu, tuweze kupima kimaandiko kwamba hii roho inatokana na Mungu au haitokani na Mungu. Ila kwa askofu au mchungaji ni zaidi, kwa sababu anatakiwa aweze kuwalinda kondoo dhidi ya mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo anatakiwa aweze kujua watumishi wa uongo, anatakiwa aweze kujua Roho, kuweza kupambanua roho na kujua kwamba hii roho inatokana na Mungu, hii roho haitokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Awe na ufahamu wa neno la Mungu, kwa sababu mchungaji kama hana ufahamu wa neno la Mungu atafundisha makosa. Na Biblia imesemaje kuhusu kufundisha? Imesema hivi, Yakobo 3:1. Tuangalie maandiko yanasemaje. Yakobo 3:1 anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua mtapata hukumu kubwa zaidi. Na Biblia inatuambia kwa askofu anatakiwa aujue kufundisha. Inapozungumzia kujua kufundisha, ni kujua kufundisha neno la Mungu. Lazima doctrine iwe sawa. Ukishaona mchungaji anafuata false doctrine ni shida. Ukishaona askofu mwenyewe anadanganywa na hawa mbwa mwitu, si zaidi kondoo, si zaidi watu ambao anawachunga. Kwa hiyo askofu lazima aweze kupambanua mema na mabaya. Lazima aweze kujua kwamba huyu ni simba, lazima aweze kujua kwamba huyu ni dubu, ili aweze kuwalinda wale kondoo wa Mungu dhidi ya roho za watumishi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, Biblia imesema kwamba katika nyakati za mwisho udanganyifu utatokea, kwamba udanganyifu utatokea, watainuka manabii wa uongo, makristo wa uongo, watadanganya yamkini hata walio wateule. Sikatai, Biblia imesema. Lakini mchungaji ambaye analichunga kundi lazima awe na ufahamu wa neno la Mungu, na lazima aweze kupambanua roho, aweze kujua kabisa kwamba hii ni roho ya mpinga Kristo inalinyemelea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ambaye hawezi kupambanua roho, hawezi kudiscern, hafai kuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amejitoa kabisa kwa Mungu, hafai kuwa mchungaji. Kama amejitoa, basi aendelee kuketi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu amfundishe, amfundishe, amfundishe mpaka atakapoweza kupambanua hizi roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kondoo aliyeko kanisani ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kila kondoo ni wa thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ameweka vigezo vya watumishi wake kuweza kuchunga wale walioko kanisani. Sio kila mtu anaweza kuwa mchungaji. Sio kila mtu anaweza kuwa askofu. Lazima awe na hivi vigezo vya kibiblia, kwa sababu yule ni mtumishi, ni kwa ajili ya kutumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alisema kitu kimoja mpaka nikacheka. Alisema hivi, alisema kwa Kiingereza, alisema kwamba yani tafsiri yake kwamba badala, kwamba tunachokwenda kuona, badala ya wachungaji kuwalisha kondoo, tutakuwa na waigizaji ambao wanaburudisha mbuzi. Badala ya wachungaji kulisha kondoo, kutakuwa na waigizaji ambao wanaburudisha mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku hizi wachungaji wengine ni maarufu kwa kuburudisha, sio kwa kukemea uovu, kwa kuburudisha. Wengine ni maarufu, sio vibaya kuchekesha, unaweza ukawachekesha, sikatai, lakini ukishaona sifa ya mchungaji ni kuchekesha, sifa yake sio hizi za kwenye Biblia za kuwa na mke mmoja, za kujua kufundisha, za kutokupenda fedha, za kutokuwa na lawama katika neno lolote, ila tunasikia kwamba sifa za huyu ni kuchekesha, ni kuburudisha. Maana yake kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, badala ya wachungaji kuchunga kondoo, ndio maana tunaona wakati mwingine wachungaji wanakula kondoo.
Badala ya kuwachunga kondoo wanakula kondoo. Ndio maana leo tuna wachungaji wa askofu wanalala na waumini wao. Wachungaji maaskofu mnalala na waimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni, kwa sababu Mungu atawahukumu. Mnaweza mkatumia nafasi zenu kwa ajili ya kutenda maovu, kwa ajili ya kutenda dhambi, lakini hukumu ya Mungu itakuja kuja. Mungu wetu atahukumu. Kazi ya kila mmoja itapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wanalala, unalala na muumini. Kama kuna mchungaji unasikia haya nayosema, acha kazi. Kama ni askofu, acha uaskofu. Acha, ili watu waongozwe katika njia ya kweli, ili watu waongozwe katika misingi ya Kristo, ili watu waongozwe katika njia iwapasayo, kwa sababu mwisho wa siku watu wanatakiwa kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba siku hizi utumishi imekuwa ni kazi, imekuwa ni ajira. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia utaona kwamba Biblia imeweka viwango vya watumishi. Maisha ya kiwango cha mtumishi yako juu kuliko wengine. Ndio maana unaona sifa za askofu, anatakiwa awe mtu wa namna gani, asiwe mtu ambaye ni wa kulaumiwa katika lolote lile. Swali, je, wewe hapo ulipo kama mchungaji, kama askofu, ni mangapi ambayo unalaumiwa? Na sio kwamba ni ya uongo, ni ya kweli. Ni tofauti mtu ukisingiziwa, lakini nazungumzia yale ambayo ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mambo ambayo mtu wa Mungu akifanya atatubu na Mungu atamsamehe, lakini hatakiwi kuendelea na utumishi. Mchungaji, huwezi kuanguka katika zinaa ukarudi madhabahuni. Rudi kwa Mungu, tubu, Mungu akusamehe, lakini tayari vigezo vya kuwa mchungaji huna. Kwa lugha nyingine, unatakiwa uache utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeweka viwango vya watumishi wa Mungu. Wanatakiwa wawe watakatifu, wanatakiwa wasiwe wa kulaumiwa, wanatakiwa waishi kiwango cha maisha ya juu ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wao wanatakiwa wawe vigezo kwa ajili ya wengine. Ndio maana kama mchungaji anaanguka katika dhambi kirahisi rahisi, atawezaje kuwachunga hawa wengine? Lakini sio hicho tu, atakuwa stumbling block kwa wengine. Kuna wengine ambao hawatalipokea neno la Mungu kwa sababu tayari huyu mtu wanamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi sifa ambazo Biblia inazitaja za askofu, awe na mke mmoja, awe ni mtu wasiyelaumiwa, zinatakiwa ziwe sifa za mtu anapochaguliwa, lakini zaidi katika utumishi wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi wake wote wa uchungaji, katika utumishi wake wote wa askofu, lazima wakati wote aishi maisha ya utakatifu, lazima wakati wote aishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, lazima wakati wote aishi maisha yale ambayo Biblia imeyasema. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai, tumeuvaa mwili, tunaweza tukaanguka dhambini, sikatai, lakini sio dhambi ya kwenda kulala na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sifa ya mwisho. Sifa ya mwisho. Sasa hapa ndipo ambapo kuna shida. Sifa ya mwisho ni kwamba wasiwe uzao wa nyoka. Wasiwe uzao wa nyoka. Mchungaji, askofu hatakiwi atoke katika uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa nyoka ni upi?
Tuangalie kwenye Biblia. Mathayo 3:7. Biblia inasema hivi: hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Enyi wazao wa nyoka, Mafarisayo na Masadukayo. Twende kwa Bwana Yesu, Mathayo 12:24 mpaka 34. Nitasoma mistari michache. Lakini Mafarisayo, mstari wa 24, Mathayo 12. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebub mkuu wa pepo. Ukiendelea, Bwana Yesu akaanza kusema, halafu ule mstari wa 34 akasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Nitaka tuone kile kipengele wazao wa nyoka, Mafarisayo, inajirudia. Tuangalie Mathayo 23. Mathayo 23:23. Unaweza kusoma Mathayo 23 yote. Anazungumzia juu ya viongozi wa dini wa wakati ule, na moja ya maandiko ni kwenye ile Mathayo 23:33. Anasema, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa nyoka. Biblia imekuwa inatumia uzao wa nyoka. Kwa wakati ule walikuwa ni Mafarisayo, walikuwa ni Masadukayo, walikuwa ni waandishi, walikuwa ni wale watu ambao ni watu, ungesema kwamba ni watu wa dini. Hao ndio ambao Biblia ilizungumza wazao wa nyoka. Wazao wa nyoka. Na mchungaji hatakiwi awe mzao wa nyoka, awe mzao wa kidini. Hatakiwi awe mzao wa kidini. Anatakiwa awe mtu ambaye amezaliwa katika Mungu, amezaliwa katika Kristo, sio mzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za wazao wa nyoka tutaangalia tu tatu haraka haraka. Wanatangua neno la Mungu kwa mapokeo ya wanadamu. Wanatangua neno la Mungu kwa mapokeo ya wanadamu. Marko 7:5 mpaka 9. Nasema hivi, basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najis? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandika, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Uzao wa nyoka wakati wote utafundisha mafundisho yaliyo mapokeo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu tunaipata katika Mathayo 16:23, pale Petro anajaribu kumzuia Bwana Yesu kwenda msalabani. Bwana Yesu alizungumza kitu kimoja, akasema hivi, akamwambia Petro, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Shetani anayawaza ya wanadamu. Kwa sababu hiyo Shetani atafundisha maagizo ya wanadamu. Ndio maana tunaona wazao wa nyoka wakati ule walikuwa wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, kwa sababu shetani anayawaza yaliyo ya wanadamu, na kwa sababu hiyo watumishi wake pia wao nao pia watafundisha mawazo yaliyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona mchungaji anafundisha sana mapokeo ambayo ni maagizo ya wanadamu, ni uzao wa nyoka, hafai kuwa mchungaji. Askofu anapokuwa anafundisha maagizo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu badala ya neno la Mungu, Hafai kuwa askofu. Huyo ni uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sifa ya kwanza ya uzao wa nyoka, wanalitangua neno la Mungu kwa mapokeo ya wanadamu. Sifa ya pili, wanaangalia, wanafanya mambo ili kuangalia watu. Unaweza kusoma Luka 16:15, Yohana 12:42. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sifa zingine, kuna roho ya kujiinua, roho ile ile ambayo ilikuwa kwa shetani, hiyo hiyo pia unaiona kwa uzao wake. Roho ile ile ambayo shetani alikuwa nayo, roho hiyo hiyo unaiona kwa uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua sifa za uzao wa nyoka, inabidi usome sifa za Mafarisayo, sifa za Masadukayo na sifa za waandishi, kwa sababu wale ndio ambao Biblia inasema walikuwa uzao wa nyoka. Kwa hiyo inabidi kusoma habari zao wote, ni vitu gani ambavyo walikuwa wanafanya. Ukishaviona vile vitu walivyokuwa wanavifanya kwa mchungaji, ukishaona vitu walivyokuwa wanavifanya kwa askofu, huyo askofu naye pia ni uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho wale ambao wameitwa katika huduma ya uchungaji ni kuketi katika nafasi zao ili kuweza kuwakamilisha watakatifu, ili kwamba watakatifu waweze kuufikia utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu amewapa mamlaka, amewapa mamlaka kabisa kwamba mtu anapokosa anatakiwa anaonywa, baadaye anapelekwa kanisani, asipobadilika anatengwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hiyo mamlaka mitume walipewa, lakini watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanaketi katika nafasi ya Mungu na wapo kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu na kulichunga kanisa la Mungu, hiyo mamlaka wanayo, kwamba mtu asipoenenda katika njia impasayo kuenenda katika Kristo, anaonywa, anaonywa, lakini baadaye akishindwa kubadilika, akikataa kubadilika, anatengwa kabisa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunachoona leo ni nini? Askofu au mchungaji anatenga watu, lakini angalia yeye maisha yake. Maisha yake ni ya dhambi yamkini kuliko hata wale anaowatenga. Kisha ona hivyo, ni uzao wa nyoka, hafai kuwa mtumishi. Ifike wakati sasa kanisa lisimame katika neno la Mungu, kanisa lisimame katika misingi ya kwenye Biblia, na yule ambaye hata hafai kuwa kiongozi atolewe, atolewe kabisa, kwa sababu anaweza akafanya watu mwisho wa siku wakaishia jehanamu. Biblia inatuambia katika Mathayo sura ya 23 kwamba Mafarisayo ambao walikuwa uzao wa nyoka walikuwa wanawafungia watu ufalme wa mbinguni. Biblia inasema kwamba walikuwa wanaongoa watu halafu wanawafanya kuwa wana wa jehanamu zaidi kuliko wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 23:15 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo. Kumbuka hawa ni uzao wa nyoka, wanafiki. Kwa hiyo unafiki unaipata hapo pia ya uzao wa nyoka. Kwa kuwa mnazunguka katika bahari na katika nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Badala ya kumpeleka mtu kwa Kristo, badala ya kumfanya mtu awe mkamilifu ili mtu afikie ule utimilifu wa Kristo, wanafanya watu wanakuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wenyewe. Hao ni uzao wa nyoka na hawafai kuwa wachungaji, hawafai kuwa maaskofu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Mungu akitoa kibali kuangalia huduma zingine hasa ya kinabii, kibiblia, tutaangalia. Asipotoa kibali hatutaangalia. Ila leo ameachilia kuangalia huduma ya uaskofu, huduma ya uchungaji. Na kwa kujua vigezo vya nani anatakiwa awe mchungaji, nani anatakiwa awe askofu, tunajua ni nani anatakiwa asiwe mchungaji na nani anatakiwa asiwe askofu. Yamkini askofu wako hatakiwi atakuwa askofu.
Yamkini mchungaji wako hatakiwi kuwa mchungaji kwa sababu hivi vigezo nilivyovisoma hana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hukumu huanza nyumbani mwa Mungu. Kwa wale ambao ni watumishi wa kweli, najua ni wachache sana, simameni katika kweli ya Mungu. Tuzidi kufundisha kweli ya Mungu, tuzidi kukemea uovu, hasa kwa watumishi, kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa kiwango cha maisha ya mtumishi, awe ni mtu ambaye sio wa kulaumika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao ni wachungaji, kwa wale ambao ni maaskofu, Mungu atakuja kudai roho za hao unaowachunga. Kama unawachunga katika njia iwapasayo, katika kweli, thawabu yako ni kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Lakini kama huwachungi katika njia iwapasayo, kama huwachungi katika njia ya Kristo, moto wa jehanamu kwako utakuwa ni mkubwa kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Idha thawabu kubwa au hukumu kubwa. Ndio maana Biblia imesema kwa walimu hukumu ni kubwa, kwa watumishi wa Mungu hukumu ni kubwa. Tusimame katika kweli ya Mungu, tuiseme kweli ya Mungu kama jinsi ambavyo Biblia nasema. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu umekwenda kusema, na hasa kama ulivyosema kwamba hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Nami najua kwamba Mungu, wewe ambaye kiti cha msingi ya kiti chako ni haki na hukumu, Mungu utakwenda kuhukumu na kazi ya kila mmoja itakwenda kupimwa. Baba wa mbinguni, tunazidi kuomba kwa ajili ya kanisa lako takatifu, kanisa lile ambalo Mungu wa mbinguni Bwana Yesu atakuja kulichukua, lile takatifu lisilo na mawaa. Nazidi kuomba kwa ajili ya kanisa hilo, na tunaomba pia kwa ajili ya watumishi wa kweli, wale ambao Mungu kabisa uliwaita ili waweze kutumika katika shamba lako. Zidi kuwatia nguvu, zidi kuwa pamoja nao. Lakini pia kwa wale ambao Mungu ni watumishi wa uongo, wamekuwa wakidanganya, wamekuwa wakitumia nafasi zao kwa ajili ya faida zao, Mungu wa mbinguni ambaye ndiye mhukumu, Baba, utatoa hukumu yako sawa sawa na mapenzi yako. Na kushukuru na kutukuza na kuinua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Najua somo hili linaweza likawa gumu, lakini kweli lazima inenwe. Neno la Mungu ndio litasimama. Yote yatapita, bali kweli ya Mungu haitapita. Ubarikiwe sana.